Leo ni Jumatatu ya Machi 28 mwaka huu wa 2022.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezishutumu nchi za Magharibi kwa uoga wakati ambapo nchi yake inapambana kuzuia uvamizi wa Urusi. Chama cha Social Democratic SPD kimetangazwa mshindi katika uchaguzi wa jimbo la magharibi mwa Ujerumani Saarland. Na Israel na washirika wake wa Kiarabu wameanza mkutano wa kilele usio wa kawaida nchini humo unaohudhuriwa pia na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Habari kamili. Lviv. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezishutumu nchi za Magharibi kwa woga wakati ambapo nchi yake inapambana kuzuia uvamizi wa Urusi. Akilihutubia taifa jana usiku baada ya rais wa Marekani Joe Biden kusema hataki mabadiliko ya utawala Urusi, Zelensky amekemea kigeugeu cha nchi za Magharibi kuhusu nani na jinsi gani atakabidhi ndege na silaha nyingine, huku mashambulizi ya makombora ya Urusi yakiwaua raia. Zelensky ameomba kupewa ndege za kivita na vifaru ili aweze kujilinda kutokana na uvamizi wa Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema nchi za Magharibi zinahitaji ujasiri zaidi katika kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Wakati huo huo, Zelensky amesema vipaumbele vyake vitakuwa uhuru na uadilifu wa eneo hilo katika duru ijayo ya mazungumzo na Urusi. Amesema uhakikisho madhubuti wa usalama ni wa lazima. Zelensky pia amewaonya raia wa Ukraine kuhusu hatari ya kushirikiana na Urusi. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameonya dhidi ya kuongezeka kwa mvutano wa maneno na Urusi baada ya rais wa Marekani Joe Biden kumwelezea rais wa Urusi Vladimir Putin kama mchinjaji. Macron amekiambia kituo cha utangazaji cha France 3 kwamba hatotumia maneno hayo. Kiongozi huyo wa Ufaransa amesisitiza kuwa kila kitu kinapaswa kufanyika ili kuzuia hali kuwa mbaya zaidi ikiwa kuna matumaini ya kusitisha vita vya Urusi nchini Ukraine. Macron amesema jukumu lake ni kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kisha majeshi ya Urusi kuondoka kabisa kwa kutumia njia za kidiplomasia. Usiku wa Jumamosi akiwa ziarani mjini Warsaw, Poland, Biden alimuita Putin mchinjaji na alisema hapaswi kuendelea kubakia madarakani. Hata hivyo, baadaye ikulu ya Marekani ilikanusha kuwa nchi hiyo inataka mabadiliko ya utawala wa Urusi. Aidha, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mabadiliko ya utawala nchini Urusi siyo lengo ya jumuiya ya kujihami ya NATO licha ya uvamizi wake nchini Ukraine. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesisitiza umuhimu wa kusitishwa mapigano Ukraine. Kauli hiyo ameitoa jana alipozungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Erdogan pia ametoa wito wa kuimarishwa kwa hali ya kiutu katika eneo hilo. Taarifa ya ofisi ya Rais Erdogan imeeleza kuwa viongozi hao wawili wamekubaliana kwamba mkutano ujao kati ya maafisa wa Urusi na Ukraine ufanyike mjini Istanbul. Hata hivyo, taarifa hiyo haikusema mkutano huo utafanyika lini. Awali mpatanishi wa Ukraine alisema kuwa mazungumzo hayo ya amani yataanza leo, ingawa mpatanishi wa Urusi amesema yataanza kesho Jumanne. Pande hizo mbili zilikutana kabla bila makubaliano yoyote kufikiwa. Wakati huo huo, duru za kijasusi za Ukraine zimeeleza kuwa Urusi inajiandaa kwa mashambulizi mengine ya makombora nchini Ukraine kwa kupeleka makombora mapya nchini Belarus. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Berlin. Chama cha Social Democratic SPD kimetangazwa mshindi katika uchaguzi wa jimbo la magharibi mwa Ujerumani Saarland. Kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa na vituo vya utangazaji vya ARD na ZDF, chama hicho cha kansela Olaf Scholz kimeshinda uchaguzi wa jimbo hilo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 20 kwa kupata asilimia 43.5 ya kura. Bodi ya uchaguzi ya serikali imesema chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU kimepata asilimia 28.5 ya kura. Tangu mwaka 1999 jimbo la Saarland limekuwa likiongozwa na CDU, chama cha kansela wa zamani Angela Merkel. Katika uchaguzi huo wa jana, SPD ilipata viti 29 kati ya 51, hivyo kuwa na wingi wa kura.
Anke Rehlinger wa SPD sasa atakuwa waziri mkuu mpya wa jimbo la Saarland akichukua nafasi ya Tobias Hans wa CDU. Jerusalem. Israel na washirika wake wa Kiarabu wameanza mkutano wa kilele usio wa kawaida nchini Israel unaohudhuriwa pia na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Katika mkutano huo ulioanza jana, Blinken anatarajia kutuliza hofu ya Israel na washirika wake wa mataifa ya Ghuba na kuhakikishia diplomasia ya Marekani kuelekea Iran. Mkutano huo wa siku mbili unahudhuriwa na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tatu za Kiarabu za Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Morocco, ambazo zilifufua uhusiano wao na Israel mwaka 2020. Misri, ambayo siku ya Jumamosi ilitimiza miaka 43 ya amani na Israel, inahudhuria pia mkutano huo unaofanyika huku mazungumzo ya amani na Wapalestina yakiwa yameendelea kukwama. Mkutano huo unatarajiwa kutawaliwa na ajenda ya makubaliano ya nyuklia ya Iran. Blinken amesema Marekani itaendelea kuipinga Iran pale inapokuwa kitisho kwa nchi hiyo ama washirika wake. Cairo. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS limekiri kuhusika na shambulizi nchini Israel ambalo limewaua wanajeshi wawili na kuwajeruhi wengine 10. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na IS kupitia mtandao wa Telegram. Awali maafisa wa usalama wa Israel walisema kuwa Waarabu wawili waliokuwa na silaha jana waliwaua watu wawili kwenye mji wa Hadera ulioko umbali wa kilomita 50 kaskazini mwa Tel Aviv kabla na wao kuuawa kwa kupigwa risasi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliyeko ziarani nchini Israel amelaani vikali shambulizi hilo. Blinken ameandika katika ukurasa wake wa Twitter akisema wanasimama na washirika wao wa Israel na kwamba Marekani inatuma salamu za rambirambi kwa wahanga. Amesema vitendo hivyo vya ukatili na mauaji havina nafasi katika jamii. Ouagadougou. Kiongozi wa kilichokuwa chama tawala nchini Burkina Faso Alassane Bala Sakande amekamatwa baada ya kukosoa mazingira ya kushikiliwa rais wa zamani wa nchi hiyo Roch Marc Christian Kabore. Mawakili wa Sakande wamesema mteja wao alikamatwa jana na polisi akiwa nyumbani kwake na kupelekwa kwenye kambi ya polisi ya Paspanga. Kwa mujibu wa mawakili hao, Sakande amekamatwa baada ya kuutaka utawala wa kijeshi wa Burkina Faso ulio chini ya Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba kumwachilia huru mara moja Kabore ambaye aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi mwezi Januari na anaendelea kuwekwa katika kizuizi cha nyumbani. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka DW Bonn.